Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha katika mada ya leo. Katika video hii ambayo tunakwenda kuangalia dawa ya kuleta ladha katika tendo, kuongeza ladha wakati wa tendo. Dawa yenyewe mtazamaji wangu ni rahisi sana, ambayo unaweza kuipata aidha katika baadhi ya madawa ya maduka ya dawa za asili, au unaweza kukutana nayo dawa hii katika sehemu yoyote ambayo kuna mimea ya asili. Sasa twende tukaangalie dawa yetu ambayo inafahamika kama mrazalaza. Mti huu unafahamika kama mrazalaza, wengine wanauita mturuturu, wengine wanaita lufyambo, na una majina mengi kabisa. Dawa hii tulizungumzia katika video iliyopita, ambapo inafanya namna gani mtu anaweza akachelewa katika tendo. Lakini sikumaliza yote, kama jinsi ambavyo nilisema ina mambo mengi, tutaendelea kuyazungumzia taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa mti huu unauona una matumizi zaidi ya yale ambayo nilieleza katika video hiyo. Sasa wanawake wengi ndio wamekuwa wakitumia dawa za kuweza kufanya ladha iongezeke katika tendo, lakini wanamume wengi wamekuwa hawajishughulishi na swala hili. Dawa hii tunaokwenda kuielezea hapo kwa kutumia mti huo, dawa hii inatumika kwa jinsia zote mbili, aidha kwa wanawake au kwa wanamume. Yoyote atakayetumia kama jinsi ambavyo nitakavyoelekeza, basi itaweza kuleta hilo ambalo mtu alikuwa analitegemea. Kabla kuanza mada, nikupe tu maelezo ni kwa nini mtu anasikia, yani ni ladha huwa inaongezeka kivipi. Ili ladha iongezeke ya tendo, kitu kikubwa cha pekee kinachohitajika katika ladha huwa ni joto la vile viungo vinavyotumika katika kushiriki tendo, kuwa joto lake ni kubwa. Kwa mfano, joto la uke likiwa kubwa, joto la bibi likiwa kubwa, basi mwanamume atakaposhiriki na yule mwanamke tendo, basi atajikuta akisikia raha sana, na mwisho wa siku hawezi kuchelewa kufika kileleni, kwa sababu mashine inakuwa imeshindwa kuhimili lile joto la yule mwanamke. Na hapo mwanamume anajikuta akiona kwamba hakuna radha iliyo nzuri kuliko hiyo aliyokutana nayo kwa huyo mwanamke. Kumbe basi hata mwanamume vile vile anaweza kafanya mwanamke au tendo lao likawa ni tendo zuri, au mwanamke akasikia akikutana na huyo mwanaume akasikia anapata radha iliyo bora kabisa, radha iliyo nzuri, kiasi kwamba kama atalikuwa hawezagi kutoa sauti ya kutonga hata kidogo, basi kwa mara ya kwanza unaweza ukamsikia. Dawa yetu itakachokwenda kukifanya, kitu cha kwanza ni kuhakikisha joto la mashine linaongezeka. Ikumbukwe kwamba mtu yoyote, mwanamume au mwanamke wa jinsia yoyote ile, wanapokuwa wapo tayari kwa ajili ya kushiriki tendo, viungo vyao vyote ni lazima viwe na joto. Tofauti tu baina ya watu hawa, kuna mwingine joto la kiungo chake inakuwa ni kikali, kuna mwingine joto lake linakuwa chini. Yule joto ambaye liko chini, maana yake radha ile tendo kwa yule unayeshiriki naye ataona haina radha kubwa. Kwa yule ambaye joto la kiungo chake ni kikubwa, yule anayeshiriki naye ataona huyu mtu radha yake ni nzuri zaidi. Kwa hiyo dawa hii inakwenda kuboresha radha kwa jinsia zote. Atakayetumia mwenzake ndio ataona radha yake ni kali. Yaani ukitumia wewe, manake yule unayoshiriki naye ndo ataihisi radha yako. Mkitumia wote, kila mmoja atahisi radha ya mwenzake. Kwa hiyo ni rahisi kabisa mtazamaji wangu, mtu yoyote akikagua, hususan wanamume, anapokuwa Amesimamisha mashine yake, basi aisikilize joto yake, ataisikia mashine inakuwa na joto. Kwa joto kazi yake kubwa ni kuleta radha katika tendo. Kwa tunapozungumzia tunaongeza radha wakati wa tendo, manake tunaongeza joto la mashine. Sasa twende tukaone dawa hii inaweza vipi kuongeza joto la mashine au joto la sehemu za asili au kwa bibi, sehemu za asili za mwanamke. Twende pamoja mtazamaji wangu. Ni rahisi kabisa kwa kuweza kutumia dawa ya mti huu. Twende tukaangalie. Kitu pekee ambacho wewe utakachokihitaji kukipata kutoka katika mti huu, utahitaji kupata vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza utahitaji kupata shina, shina lolote au matawi ya yoyote ya mti huo. Lakini vile vile utahitaji kupata mzizi wa mti huo. Ni vitu viwili tu mtazamaji wangu, ni shina pamoja na mzizi wa mti huo. Shina unalitumiaje mtazamaji wangu? Shina unalitumia kama ifuatavyo. Utachukua shina la mti huo utalianika, na hata ukilitumia likiwa bichi hakuna shida. Shina ndo kama mfano wa aka kamti kadogo ambako nimekuonesha, ambako nimebakia nako kama akiba, kwa sababu nimeishiwa, ningekuonesha vizuri ukaweza kuona hii ambayo mimi nilikuwa nimeianika. Lakini vile vile mzizi huu ni kipande, hichi ni kipande cha mzizi wa mti huu wa lufyambo. Kwa hiyo mzizi huu umekauka. Vile vile unaweza ukautumia ukiwa mbichi au ukiwa umekauka. Sasa utachukua kipande cha mzizi huu utatafuna saa moja au masaa mawili kabla ya tendo. Lakini wakati unatafuna mzizi huu vile vile utachukua kipande kidogo cha tawi au cha shina la mti huu wa lufyambo, kipande kama kidogo tu utakachokichukua na chenyewe utatafuna. Vitu hivi viwili vina ladha tofauti. Kipande cha shina au tawi la mti huu ambao unakuwa tawi lisilokuwa na majani, ukilitafuna linakuwa lina ladha nzuri, lina ladha tamu mfano wa sukari, lakini mzizi wake unakuwa hauna ladha ya sukari. Kwa hiyo utavitafuna hivi kwa wakati mmoja, na baada ya hapo sasa utakapokwenda kushiriki katika tendo, basi kutakuwa kuna ladha kubwa kwa yule ambaye unashiriki naye. Kama ninyi ni wanandoa, basi mnashauriwa kila mmoja atafune, mwanamke atafune na mwanamume atafune, kisha muweze kusafiri katika bahari kubwa yenye upana iliyokuwa na radha ya sukari muda wote, kuanza mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa nzuri kabisa ambazo zinaweza kuongeza radha kipindi cha tendo, haijalishi ni kwa jinsia gani, aidha ni kwa mwanamke au ni kwa mwanamume. Kama nilivyotanguliza kukwambia, mti huu una matumizi mengi kabisa ambayo tutaendelea kuyaangalia kidogo kidogo kadri Mungu alivyotujalia. Kufikia hapa, mtazamaji wangu, sina la ziada katika mada hii, isipokuwa ninakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.